Watu wangu, taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi wamepotea. Watu wengi wamenaswa katika mitego. Watu wengi wamepofushwa macho. Watu wengi wamefungwa, wametekwa nyara. Watu wengi ni vipofu, ni viziwi, ni viwete. Watu wengi wameangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Kitabu cha Hosea sura yake ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8. Mon peuple périt par manque de connaissance. Watu wangu wameharibiwa kwa kukosa kujua. Kwa kuwa umekataa kujua, nitakukataa wewe vilevile usiwe kuhani kwangu. Ukiwa umesahau sheria ya Mungu wako, nitasahau watoto wako vilevile. Kwa kadiri walivyozidishwa, hivi wamenikosea. Nitageuza utukufu wao kuwa haya. Wanakulishwa na dhambi za watu wangu na wanatia roho yao juu ya uovu wao. Mungu atuhurumie sana. Nimetiwa maneno mengi sana ndani ya moyo wangu ili kuhimiza watu, ili kusaidiana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Safari ambayo ni nzito, safari ambayo ni ngumu. Bila nguvu za Roho Mtakatifu hatutaweza. Maneno niliyo nayo kwa siku ya leo ilikuwa kuhimiza watu, kuonya watu, kuwaambia watu tuache tafadhali mambo ya kuiga-iga, ya kukopi. Tuache kukuwa na kuwa influence na mambo ambayo tunayaona tu sababu tunaona ni nzuri, inapendeza kwa macho. Sababu wengine wamefanya hivi, acha na mimi nifanye. Sababu wamoja walifanya hivi, walienda fasi fulani, walitenda vitendo fulani, walivaa hivi, acha na mimi nifanye. Sababu mama fulani yeye anafanyaka hivi, binti fulani anafanyaka hivi, kijana fulani anafanyaka hivi, mama mchungaji anafanyaka hivi, watoto wa mchungaji wanafanyaka hivi, mchungaji fulani anafanyaka hivi, acha na mimi nifanye. Mke mume wa fulani wanafanyaka hivi, acha na mimi nifanye. Watoto wa fulani wanafanyaka hivi, acha na mimi nifanye. Hapana. Lakini maandiko yanatuambia je? Katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 8. Tusome hapo katika jina la Yesu Kristo. Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 8 hadi 9. Kwa kumaliza, ndugu zangu, maneno yoyote yaliyo ya kweli, maneno yoyote yaliyo ya heshima, maneno yoyote yaliyo ya haki, maneno yoyote yaliyo safi, maneno yoyote yenye kupendeza, maneno yoyote yenye sifa njema, ukiwa wema wowote na ikiwa sifa yoyote, fikirieni maneno haya. Fanyeni maneno ambayo mulijifundisha na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona ndani yangu, na Mungu wa salama atakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tusiwe watu wa kuigaiga maneno ambayo tunayaona tu sababu tunayaona, kufanya mambo ambayo tunayaona wala tunapenda sababu inapendeza macho, lakini tujiinspire na yale yaliyo mazuri, Yale yaliyo na heshima, yale yaliyo ya haki, yale yaliyo safi, yale ya kupendeza, yenye sifa njema, mazuri ya kumtukuza Mungu. Na Mtume Paulo aliambia Wafilipi na kwetu leo ya kuwa tujifunze kwake, maana baada ya kuokoka akabadilika. Yaani alikuwa na mwenendo mzuri, yaani alikuwa na tabia nzuri, yaani alikuwa nuru, alikuwa chumvi, alikuwa mfano. Na tunajua ya kuwa mfano par excellence, mfano mzuri wa kufuata ni Yesu Kristo ambaye hakutenda dhambi. Mungu wetu atusaidie. Ndugu zangu, mambo ambayo nitakayoyasema itakuwa kupitia mifano, kupitia mifano fulani fulani ambayo nitawezeshwa. Kama vile ninavyosema mara, mimi ni sauti tu, mimi ni chombo tu, lakini namwacha Roho Mtakatifu aniongoze ili maneno yatakayotoka kinywani mwangu yapate kusaidia wanaosikiliza, wahitaji, ili Roho Mtakatifu apate kutenda kazi kupitia yale ambayo nitakayoyasema, ili watu wapate kujitambua na Roho Mtakatifu akiwagusa wabadilike, watengeneze maisha, wabadilike nia, ili wapate kujua yaliyo mapenzi ya Mungu na ya kupendeza. Bwana anajua roho zetu na anajua kila mmoja, na anaona ya kuwa wakati huu giza kubwa imeingia, giza kubwa imekuwa. Wakati huu dunia imeingia katika kanisa, dunia imeingia katika watu, dunia imepofusha watu macho. Sisi ambao tungepashwa kuvuta dunia kwa Kristo, sisi dunia imetukokota. Mungu atusaidie sana. Neno la Bwana ambalo liko katika kitabu cha Waroma, Waroma 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mtume Paulo akiwaandikia Waroma. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hii, ndugu, ninawasihi ninyi kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na maana. Na msifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mupate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Mungu atusaidie sana, ya kumpendeza Mungu na ukamilifu. Tusifananishwe na dunia hii. Kwa nini siku ya leo nimesukumwa kuhimiza watu, kuonya watu? Nitasema mifano fulani, ndugu zangu, nikijianzia kwanza kwa mimi binafsi. Nakumbuka katika siku zilizopita, wakati nilikuwa na miaka karibuni 17 hivi, nilikuwa nikiishi na wenzetu kwenye shule, mtaani, mkartier. Hasa kulikuwa wakati ambao wadada wamoja walikuwa na kwa opere, wala walikuwa wanapasuliwa appendicite. Yaani wadada fulani walipasuliwaka hiyo appendicite. Appendicite ni ya, sitaweza kuieleza zaidi, lakini ni mfuko, kamfuko ndani ya mwili ya mtu, ni kiungo ndani ya mwili wa mtu, mara inakuwa Inachunga mchanga wala bumajue budogo budogo ambao mtu anaweza kuwa alikuwa alimezaka, alikulaka bila kujua. Na waza ni hivyo, mimi si mganga, siwezi nikaeleza zaidi ya. Sasa nilipoona dada moja nikamuuliza, ninyi ambao mumepasuliwa hivyo munasikiaka je? Maumivu yanakuwaka ya namna gani? Sababu nikaona kama vile ni kitu kizuri nilipoona hiyo cicatrice, hiyo alama yenye baliba yenye ilifanyiwako operation, nikaona inapendeza kwa macho. Na mimi nikasema ndeza penda na mitumbu yangu kukue alama. Mungu aturumie sana. Na mimi ndeza penda. Basi yule dada kaniambia, nilikuwa nikisikia maumivu kutumbu hapa ngambo ya kuume kote droit, nasikia mguu naumizi, sikuwa naweza tena kutembea. Basi na mimi nikamwambia mama, mama, nasikia maumivu kwenye mguu, kwenye tumbu. Yaani nikaanza jifanya kama vile nimegonjwa kabisa. Mama akanibeba kuona mganga daktari. Daktari akaanza kunipima. Wakati daktari anaanza nigusa pale kutumbo, ana finyaga pale, na mimi naanza onesha kama vile ninaumizwa, nina uchungu. Namwambia mguu iko na numa, ananiambia nipandishe mguu, naanza fanya kama vile nauma. Mungu aturumie kweli. Mungu. Basi nawaza wakati huo vipimo vilikuwa vijakuwa vingi sana. Sijui kama walikuwa na ecography, sikumbuke kabisa. Lakini daktari akaona inaweza kuwa appendicite. Nilikuwa kwanza na picha, lakini sina muda kabisa wa kutafuta tafuta. Basi nikafanywa operation baada ya kupigiwa anesthésie générale. Ndio ilikuwa operation kupasuliwa yangu ya kwanza. Mimi nikakuwa naona kama vile ni make ni prestige, make ni mzuri sana. Basi waganga wakafanya hiyo kazi, na walipoonyesha picha ya hiyo kitu walinitoa, walinikata hiyo appendicite. Jameni, ni kama haikukuwa hata inajaa. Na waza wale waganga walishangaa namna gani hii kitu ilikuwa inamuuma. Mungu atusaidie sana. Baadaye nilikia juta. Nikasema nilifanya kitu gani? Yaani mimi ambaye nilikuwa nawaza, nilikuwa napenda, naona ile alama mtumbu ya mwingine inapendeza. Lakini nilipoangalia yangu nikaona iliko mubaya, nikaanza kusikia aibu ya kuonesha tumbo langu. Baadaye kisha hapa nishakomaa, nilifikaka pale kwenye walinipasuaka na nikakia kaita baadaye mganga mmoja kati ya wale walionipasua, nikamwambia baba, munisamee, nilisemaka niko mgonjwa lakini sikukuwa mgonjwa. Kama vile kondoo apelekwaye machinjoni, kufanya mambo sababu wengine wanafanya, sababu ya ujinga na upumbavu. Hiyo ndio imekuwa tabia ya watu wengi, kuiga, kukopi, kukua influence, na hatujui madhara wala hasara. Mungu aturumie sana. Siku moja nilikutanana na kijana mmoja ambaye ni mtoto wa mchungaji. Yaani mwonekano wake wala apparence yake ikanitisha. Alikuwa akisuka nywele, Ametoboa masikio na anatia mahereni wala tuseme bijou ya boucle d'oreille ya kama vile msalaba. Anavala shene kubwa ndani ya shingo kubwa kabisa na ina msalaba mkubwa. Ana mapeti kwenye vidole vyake, peti za kabambi, mara za hii matete de mort ya vichwa ya waliokufa. Nikamwambia, ndugu yangu, hii mwonekano yako ni nini? Akaniambia yeye anapendaka style ya vile, njo style yake ya. Nikamwambia, na Roho Mtakatifu kweli anakuhakikishia hii jambo ni nzuri? Ase yeye Roho Mtakatifu amwambie kama vile ni mbaya, hamukonvekre kitu, yani iko salama. Nikamwona nikashangaa, na nikaanza kuangalia vijana wengi na zaidi watoto wa Kristo wamekuwa wanakopi, wanaiga hizo tabia kama hizo. Nikaenda kwa mwingine, nilikuwa nikitembelea jamaa ingine moja, nikaingia katika chumba ya kijana mmoja hapo. Yaani nikaingia kwenye chumba chake nikashituka. Picha ambazo anatia kwenye ukuta, kumur, ni ya hawa wastare fulani fulani, na mara marangi nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu, na manguo hata zimoja ambazo anavaa ni zile zile za nyeusi nyeusi, nyekundu, mapicha zimwa za kushangaza tu. Nikamwambia, mbona chumba yako inakuwa na vitu vya boga boga? Ase hapana, vina vya kuogopesha, ni juu mimi napendaka na mi style kama ba rock and ball, kama mapo, pop, vitu kama ya hivyo. Jamani tafadhali mimi si maîtrise sana hizo majina. Lakini alikuwa akiniambia hivyo anapenda hiyo vitu ya wale wa star wakubwa wakubwa wa muziki. Roho kaniambia, ona jinsi watu wanaiga mambo wasiyoyajua. Yeye anaona ni vizuri, inapendeza tu, inamfurahisha tu, anawaza inatosha. Hajui mambo yaliyo nyuma ya yale mambo ambayo anatia katika chumba yake, wala mambo ambayo anavaa. Hajui siri zinazofichwa hapo. Tunaiga, iga, iga. Tunaona inapendeza, inapendeza, tunaiga. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, nitaendelea kusema mifano ambayo ni mifano ambayo niliyoyaishi, niliyoyaona, niliyoyasikia, mifano ambayo ni ya kweli. Nasema ma example, mifano lakini ni mifano ya kweli, sio ya kujitungia wala ya kufikiria. Kuna dada moja ambaye tulikuwa naye. Sasa huyo dada alikuwa na tabia ya kutia boucle d'oreille moja wala liereni moja tu kwenye sikio yake. Anatobolewa sikio zote mbili na kuna sikio moja ambayo ina tundu kama tatu, lakini alikuwa anapenda anatia tu moja. Nikamwambia, sasa dada, hii boucle d'oreille moja yenye uko natia inamaanisha nini? Akaniambia, mimi naonaka njoo inapendeza, iko mzuri mtu akikuwa na moya hivyo. Nikamwambia, mbona watu wakikuona watafikiria wewe ni lesbian, wewe unapendaka wanawake wenzako, kama vile wa homosexuel wanaopenda wanaume kwa wanaume, mara mmoja anatiaka boucle d'oreille moja, wala wanatobola lutundu lwa kabambi. Wanajulikanaka kwa namna yao gisi wanajikomporte. Mwenye atakuona Tanzania uko lesbienne, Kumbe wewe hauko ako kubya vile. Ase ambo, mimi nilikuwa naifanya juu tu mimi naona inapendeza ni mzuri. Lakini haikuwa se juu nilikuwa na nia ingine. Nikamwambia lakini hujui wengine watawaza. Tusiwe tunafanya mambo sababu wengine wanafanya, jameni. Ikanikumbusha mwingine ambaye alikuwa mama mchungaji, akaniambia eti naye anaweza kapenda atobole kwenye ulimi wake, afanye piercing kwenye ulimi wake. Nikamwangalia kwa wakati ule alikuwa kama mke wa mchungaji, kwa siku hizi hayuko tena. Mungu atusaidie. Watu tunaiga sababu tumeona, sababu inapendeza kwa macho. Mungu atusaidie sana. Tunajua habari za nyoka na Eva, Shetani na Eva. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi 19 tutaelewa zaidi. Lakini kwa mstari wa 6, hiyo Mwanzo sura 3 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: na wakati mwanamke alipoona ya kama mti ulikuwa mzuri kwa chakula, na ya kama ulipendeza macho, na ya kama ulikuwa mti wa kutamaniwa kwa kujipatia hekima, akatwaa ya matunda yake, akakula, akampa mume wake vile vile pamoja naye, naye alikula. Kumbe kuiga wala kutamani wala kufanya kitu sababu tunaona inapendeza macho, sababu ni kitu ambacho kiko à la mode na sisi tunakifanya bila kujua ni nini iliyo nyuma ya hiyo kitu, bila kujua madhara ya kiroho wala ya kimwili iliyo katika hiyo kitu. Tunafanya vitu ujinga ujinga, kama vile kondoo apelekwaye machinjoni. Tuko tu tunaenda kama vile vipofu, vipofu, vipofu. Vipofu wanaongoza wengine vipofu. Maandiko yanasema wataanguka katika hiyo shimo wao wawili. Mungu atusaidie sana. Baba anakataa tusiwe tunaigaiga, tusikuwe na kuwa influence, sababu mara tuko na kuwa influence na vitu ambavyo haviko vya kawaida. Jameni, wamoja wanaona kitu fulani inakuja, wanaiga, wanakopi, hawajui madhara ya kiroho na ya kimwili. Mara tuko tunakopi mapepo, tuko tunakopi nguvu za giza. Tunaona kitu mubarabara, kwenye television, kwenye mahabari, tunawaza ni vitu vya kawaida, kumbe kuko vitu vya kutisha. Tuko tunakopi na sisi wa Kristo, sisi watoto wa Mungu, na hapo tunamkosea Mungu. Mungu atusaidie sana. Mifano ni mingi jameni. Nakumbuka wakati uliopita mwanamke mmoja tulikuwa tukiongea naye, mambo yote siyaseme wazi sana sababu ya deontology wala vitu mara siri, lakini nilikuwa hata na mapicha nyingi. Mama moja ambaye alifanyaka tatuage, sababu tatu hata Wakristo wapagani wote wanaifanya, wengi wanaifanya sababu wanaona inapendeza kwenye mwili. Huyo mama akafanya hiyo tatu, akasema kulikuwa jina ya mwenye alikuwa mume wake na akachapa roho pale, lakini ule mume akamsumbua akamtesa, baka achana. Baadaye akaanza penda kwenda kuitoa hiyo tatuage, akaenda kwenye hospitali, Lakini munganga alijaribu kutoa, lakini hakuweza kutoa yote. Ile alama iko tu. Na huyo mama akaanza kujuta kwa nini alitia hiyo ndani ya mwili wake. Ikanikumbusha gisi wanadamu wanategemea wanadamu wengine, wanaacha kumtegemea Yesu. Wanadamu ambao wanakuwa wana decevoir. Yaani ule mama alikuwa ananiambia na huzuni sana kabisa. Aliona inapendeza akakopi, hajue madhara ya ile kitu ambacho alichokifanya. Mungu atuhurumie sana. Mara wengi wamejiletea magonjwa wenyewe, makansa, manini manini, sababu tu ya kukopi. Mwingine alifanya hivi napendeza kwa macho, acha na mimi nifanye tu hivi. Hatujui nini iliyomtuma, nini ilikuwa objectif ya ule mtu kufanya kitu fulani. Hatujui ule mtu mwenye tunakopie ni nani. Hatujui kwa nini tunaenda tu, tunaenda tu, tunaenda tu. Na Wakristo Mungu anawapa tahadhari, tusiige ulimwengu, tusiige kile kinye tuko tunaona katika ulimwengu. Mungu atusaidie kabisa. Nakumbuka siku moja katika ndoto, mtoto wangu moja alikuja akakuwa ananiambia, mama, niuzie kitu fulani, nipatie kitu fulani. Nikamwambia mwanangu, hapana, hicho kitu hapana. Kisha ndugu yake akakuja akaniambia, mama, umupatie sababu hiyo kitu ndio iko kumode, iko kumode hiyo kitu. Pale pale katika ndoto nikasikia sauti inaniambia, umwambie atie mode, ageuze hiyo jina ya mode, ile ya mwisho ikuwe ya kwanza, ya kwanza iwe ya mwisho. Nikamwambia sema mode à l'envers. Alipoisema akasema demo. Mundoto, kumbe haiko kila kitu ambacho kinang'aa ndio dhahabu. Haiko kila kitu ambacho tunaona kinapendeza, kiko kumode, kinakuja ndicho kizuri. Kumbe vitu vingi vinafanyiwa katika ulimwengu wa giza, katika mambo ya giza, kisha wanakia vileta mwa hii ulimwengu wetu, na sisi tunaanza kukopi. Tunaona fulani iko na manywele za hivi, nywele za mupya zilikuja, meshi ya mupya, plante ya mupya ilikuja, na sisi tunakopi. Tunaona fulani anaangara, anabadilisha sura yake, anabadilisha mwili wake, na sisi tunaona anapendeza, tunakopi. Hata waimbaji wengi wa injili wanaharibu watu, wako wanawakopi, wanakopi wake wa wachungaji, wanakopi wachungaji, kumbe hawako mifano ya kukopi. Hatupashi kwa kuna kopi watu, sababu wengi wamepotea, sababu wengi ni vipofu, wengi ni viziwi, wengi wamefungwa, wengi wamesetwa. Lakini tumkopi Kristo ambaye yuko exemple par excellence, ambaye ni mfano mzuri wa kuiga. Maandiko hiyo tuliyoyasoma, Mtume Paulo anaambia Waroma, musifananishwe na gisi ya kuishi ya dunia hii, lakini mubadilishwe nia. Tuko tunaiga jameni. Baba fulani anapigaka bibi yake, acha na mimi nianze kupiga bibi yangu. Anatesaka bibi yake, hamuuzi yake hivi na hivi, hamupendake, acha na mimi nifanye hivi. Mama fulani anajibiaka mume wake vibaya, mama fulani aheshimiake bwanake, mama fulani anakuwa exigeante mbele ya bwanake, acha na mimi nifanane na yeye. Mtoto wa fulani, binti wa fulani hakwake naheshimia wazazi wake, anajibiaka wazazi yake hivi, acha na mimi nibajibie wazazi yangu hivi. Mchungaji fulani anakuwaka hivi na hivi hivi, acha na mimi nifanye hivi na hivi.
Tunafanya juu ya kufanya fanya fanya. Hatujui wale watu wako animé na quel esprit. Hatujui nini iko inatuma wanafanya mambo kama hayo. Tusiige mifano mibaya, lakini tujiinspire na mifano mizuri, kila kitu kenye sifa njema kya kupendeza. Sasa shida ni kwamba Mungu atuhurumie sana. Shida ni kwamba wamoja wanawaza wanaona, wamoja wanawaza vyenye viko wanafanya ni vizuri, wamoja wanafanya vyenye wanawaza vyenye viko wanafanya vinampendeza Mungu, viko katika mapenzi ya Mungu. Kumbe ni vipofu, kumbe wamefungwa, kumbe akili zao zimenaswa, zimetekwa nyara, na wengi wanakosesha wengine. Walio wachanga katika imani wanakuwa wanaona wale walioendelea mbele, wale wakubwa katika imani, acha tuwafate, tuwaige. Kumbe wako wanaiga wanafiki, wako wanaiga vipofu, viziwi. Wengi wanakosesha wengine kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na kama vile maandiko yanasema kwa wale wa Mafarisayo, ninyi wanafiki Mafarisayo, munazuia wengi kuingia katika ufalme wa mbingu na ninyi wenyewe hamutaingia. Mungu atusaidie jameni. Nilisema mifano fulani jana wakati uliopita kusema mama mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaenda kufanya operation sababu yanaona miguu yake mara haipendi, akapenda baisere baifanye lifting. Yani lifting inakuwaka namna ya kukokota mwili, kama mwili ilikuwa inaanza kutepeta tepeta, wala inaanza kuzeeka, wala mtu alikuwa mnene sana akapunguka, mwili kaanza kutepeta tepeta. Sasa wanaifunga pamoja, wanaikaza, mara wanatosha kama ni mafuta bana draine, wala kama banafanyaka beo wanafanyaka ili mwili ikaze tena. Kuna wamoja wanafanya lifting ya mikono, lifting ya sura, wanaona anaanza kuzeeka, sura inaanza kunjama kunjama, anaenda wanaikokota. Sasa yule mama alienda fanya lifting ya miguu. Miguu imejaa macicatrice. Baliopere, balikata, balikata. Kisha operation ikarate, ikaribika. Na nikasikia yule munganga alikimbiaka. Make miguu ya ule mwanamke hapana, iko kama vile miguu ya tembo. Hawezi tena akatembea. Yaani inaanza kwa tu kujuta, kwa nini nilifanyaka jambo hili? Kwa nini nilifanyaka jambo hili? Tena nikasema mwingine dada ambaye najua, ambaye naye alienda kafanya operation sababu ya estoma yake ili apunguke apendeze. Alipoenda baada ya operation akaanza pata ma infection ya kwanza, ya pili, kupita kwa operation, baadaye bakamtoa estoma. Hivi anaanza kuwa na estoma ya plastiki yenye haiko ya kawaida. Akaanza kujuta. Wengi wanajuta sababu walifanya vitu yenye balikuwa influence, balikopi sababu wengine wanafanya na mimi nifanye. Na ingine wakati niliona watu ambao walikuwa wanaenda fanya ma operation esthétique, ba mama, ba dada, Mungu aturumie. Tunamkosea Mungu munjia nyingi jameni. Yaani kuna watu ambao Mungu aliwasaidia wanapokomaa, wanapozaa, mara tumbo zao zinarudi kama kawaida, wa mama. Na kuna wengine ambao Wakishazaa, yani tumbo inakuwa kabambi, hayo maki kwa macho haipendezi kabisa. Na wengi ni wavivu, mara wafanye mazoezi, ma sport. Asa wengine sababu ya hii vitu vya urahisi rahisi adui ya shakatia, banaenda fanya operation ambayo wanasema abdominoplasty, kukuwa na ventre plat, make tumbo iwe ya ingi kabisa mumugongo. Mtu anazala hata batoto ngapi, lakini utazania tu ni tumbo yenye yazalaka. Na kisha anapita barabara, mara watu wanaanza kutamani, mama fulani, dada fulani. Kuna wengine ambao wanajitahidi, lakini wamoja wanapita kwenye maoperasio, maki mwili walishaka ipasua pasua juu tu wapendeze. Asa na sisi tunakuwa tunaiga, tunakopi. Bwana anasema tuache hiyo tabia. Mengi yanamchukiza Mungu, mengi hayampendezi Mungu. Nakumbuka kuna wadada fulani, wa mama fulani, mara naona wana bushanga ndani ya viuno vyao. Ndio najua kuna mabushanga tofauti, lakini wamoja wanaambia hii mabushanga tuko nayo ni juu ya kupendeza, tupendezeshe waume zetu. Wamoja wanatoka Maafrika wana hiyo mabushanga ndani ya viuno, eti ni ya kupendeza waume zao. Na nikakiona wamoja katika huku Ulaya wana mabushanga vikomo, kama vile vikomo kwenye mikono. Wengi sana mtaona watu wengi wana vikomo kwenye mikono yao. Mimi nilikuwa nawaza ni vikono ya vikomo, nilikuwa nikifikiria ya kuwa ni vikomo vya kupendeza mikono. Kumbe wengi ni vikomo vya protection, vya ukingo. Asemi inanisaidia, inanikinga, inani porte bonheur, hii inatumaka nikuwe na humeur ya mzuri. Maki wanategemea hiyo mabushanga. Asa wengi wanakuwa na kopi, wanasema tena mimi nitie hiyo, niende ninunue hiyo. Wanazania ni ya kupendeza tu, kumbe kuko siri nyuma ya hiyo mambo. Na nikonaka dada mwa Afrika iko nauliza mwingine, uliuzia hiyo wapi? Ase kuko baba fulani mwanaziuzishaka na inatumika kabisa. Banatia imani yao mwa hiyo bushanga. Jameni, na sisi tunaenda kwenye soko, tunaona tu mabushanga, tunaona tu hivi tunakamata. Tunaona kitu fulani inakuya tunanunua. Sisi kwa ujinga wetu, kwa ignorance yetu, tunakuwa tu tunakamata kamata. Hata vinywaji vingi, chakula nyingi, vitu mingi tunakula juu tu ya kukula, lakini hatujui nini iko derriere katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kila wakati tuondokapo, tuingiapo, tuwe en contact, tuna uhusiano na Mungu na Yesu Kristo, sababu tunazungukwa na vitu vibaya katika ulimwengu wa roho. Jameni, dada moja aliniambia ya kuwa Mungu alimfunguaka macho wakati mmoja hivi, alikuwa anapoingia katika restora fulani, watu wako wanakula, wanaweza kuwa wanakula chakula ya kawaida, lakini mara walikuwa wanakula, wamoja wanakula mavi, wanakula vitu vibaya vibaya, lakini mkinywa wao wanaona ni chakula normal. Jameni, tumuombe Mungu ayafungue macho yetu tupate kuona. Tumuombe Mungu atusaidie tusipende kila kitu tunachoona katika dunia. Tusifate mienendo mibaya, tusifate kila kitu. Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Msipende dunia wala mambo yaliyomo. Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Maana vilivyo katika dunia ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima.
Na hivi vyote havitokani na Mungu, lakini vinatokana na dunia. Na dunia inapita na tamaa yake jameni, lakini wafanyao mapenzi ya Mungu wale watadumu hata milele. Ndugu zangu, tunazungukwa na vitu vibaya. Isingelikuwa vizuri kukopi, kufanya juti ya kufanya. Lakini tumche Mungu afungue akili yetu tupate maarifa ya Mungu. Na tunajua ya kuwa kumucha Bwana, kumuogopa Mungu, kumutii Mungu, kusoma maandiko, kuomba, kuishi maisha ya kujitakasa, kumucha Bwana ndicho chanzo cha maarifa. Mungu atusaidie sana. Watu wengi wanaanza kufanya jinsi wengine wanafanya. Wachungaji, waimbaji, acha tufanye jinsi mwingine mwimbaji anafanya. Mwingine mwimbaji anaimbaka hivi, mwingine mwimbaji anajichubua sura, mwingine mwimbaji anakuaka hivi, acha na mimi nifanye kama yeye. Mungu atuhurumie jameni. Yeye iko juu sana katika imani. Yeye ni wa zamani sana. Kama yeye alikuwa anafanya hivi, kama anafanyaka hivi na Mungu anamsikia, kwa nini mimi nisifanye? Tunaiga na hatujui nini, hatujui maagenda kashe ya wengine. Lakini mukila kitu tuangalie ni nini iliyo nzuri, iliyo na sifa njema ya kumpendeza Mungu. Tumupeleleze Mungu. Tusizarau maunabii, tusizarau mambo ambayo tunayoyaona, lakini tupeleleze, tujue, je, katika hii mapenzi ya Mungu ni nini? Je, Mungu iko katika hii? Je, mambo hayo yana sifa njema? Jameni, tubaki chini ya miguu ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kuwa mwenye haki azidi kufanya haki. Tufanye haki. Na mtakatifu azidi kujitakasa. Na kazia hayo kabisa. Ishi maisha ya kujitakasa. Ishi uhusiano wewe na Mungu. Usifatefate ya nje, usiangalie angalie ya nje. Mengi yanadanganya. Mengi ni ya uovu. Adui anajua ya kuwa siku zake zimekaribia. Hivyo anafanya iwezekanayo yote ili apate kuangusha wengi. Manabii wa uongo ni wengi sana jameni, tusiigeige. Hapa wanafungula kanisa, acha na mimi nifungule kanisa. Hapa wanafanya hivi, acha na mimi nifanye hivi. Kumbe manabii wa uongo ni wengi, wanafanya vitu vingi. Miujiza ya mingi ni ya uongo, na sisi tunakuwa tunafanya, tunaigaiga, tunaangalia angalia sababu wengine wanafanya hivi na sisi tunafanya hivi. Hapana, isiwe hivyo. Tuishi maisha ya kumwogopa Mungu. Sio sababu kitu fulani inakuja na mimi nifanye. Sio sababu mwingine anafanya hivi na mimi nifanye, ameuza kitu ya hivi na mimi nifanye. Hapana. Sio kwa sababu mwingine amefanya hivi na mimi nifanye. Mume fulani aliachana na mke wake, acha na mimi niachane na mke wangu. Mke fulani ameachana na mume wake, acha na mimi niachane na mume wangu. Sio sababu watu fulani wanafanya hivi, tuseme wazungu wanaishi hivi na mimi nifanye hivi. Na ingine kitu ambayo hiyo iliyonishangaza ni kwa wanandoa. Wanandoa wamoja wanapounga ndoa, wanakuwa wanasema hatutazaa kwanza, hatutazaa kwanza, tutaprofite na maisha, tutakula kwanza raha. Sababu mtu akishaanza kuzaa na mambo ya mingi nabadilika. Wamoja wanaingia kuanza kufunga mauzazi, wanaanza kujipangia hivi na hivi. Inakia onekana kuna wamoja ambao wakati wanaanza kosa na ile haja ya kupata mtoto, mambo yanaharibika.
Hawatapata mtoto wala hawatapata mtoto kwa haraka, wala wanafungiwa tu uzazi sababu wao wenyewe walipenda hivyo. Wao wenyewe wanajipangia sababu watu fulani wanafanyaka hivi, wanafungaka uzazi, wanakunywaka vidonge, wanafanyaka hivi, acha na sisi tufanye tuenjoy kwanza maisha. Mungu aturumie sana. Tuko tunamkosea Mungu sana tena sana. Tafadhali tumuulize Mungu, tumpeleleze Mungu. Je, jambo hili linakupendeza? Je, jambo hili ni katika mapenzi yako, e Mungu? Tusaidie Bwana. Tusifananishwe na jinsi ya kuishi ya ulimwengu huu, lakini tubadilishwe nia. Utusaidie kuyafanya mapenzi yako. Tusiige tu, hata kama mara tunawaza ni sahihi, tunawaza ni njia iliyonyoka, kumbe mara ni njia za mauti. Bwana, tusaidie kukujua, kukupeleleza, ukae ndani yetu, uishi ndani yetu. Saidia watoto wetu, watoto wa watumishi wako, wawe nuru, wawe chumvi, wawe mifano. Wasifanye vitu sababu wengine wanafanya. Vijana wa kiume, mara tunajiuliza ni nini hawafanani tena watu wa kawaida, sababu wamekopi. Yesu, badilisha vijana wetu, badilisha watoto wetu, watoto wa kike. Mara wamoja hawaeleweki, hatujui kama ni wanaume wala ni wanawake, hatujui kama ni watu kawaida wala ni nini. Wanakuwa wanakopi ulimwengu, wanakopi modernisation, wanaendana na nyakati. Lakini wewe Bwana, wewe yule jana, leo na hata milele, wewe haubadiliki. Haleluya. Utusaidie kukufanana, utusaidie Mungu. Saidia wamama wenzangu, saidia wababa vijana, saidia watumishi wako. Utusaidie kutosheka na yale ambayo umetupatia, kutosheka na jinsi tulivyo. Maana kutokutosheka inatuma tunaiga, tunatamani wengine, tunatamani tuwe kama vile wengine, sababu hatutosheki na jinsi ulivyotuumba. Wengi tuko complexe, wengi hatufurahi kabisa, tunakukosea Mungu wetu, na wengi tunawadanganya sababu sisi tulidanganyika. Wengi wamekukosea Mungu wetu, wengi wamekosesha watoto wako. Na maandiko yanasema ya kuwa makosa yanabudi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye aja kwa sababu yake. Baba, tusaidie, saidia kanisa lako na watu wako. Na kushukuru Mungu wetu, maana utatenda kazi. Tukupeleleze wewe, tukusikilize wewe, na tufanye yaliyo mapenzi yako. Tutoe maisha yetu, mili yetu iwe zabihu iliyo hai ya kukupendeza wewe Bwana. Oh, waimbaji waimbe kwa tenzi za rohoni. Waimbaji wasiwe watu wa kuigaiga. Oh Yesu, tusaidie.
Saidia kanisa lako. Wengi wanapotea sababu ya tamaa. Wengi wako influence sababu ya tamaa. Wengi wamebanwa katika mitego sababu ya tamaa, kutokutosheka. Wengi wamefungwa, ni vipofu, hawaoni, hawajui wanalolitenda, wanafanya mambo juu tu ya kufanya. Wengi wanavutwa katika njia iliyo pana, njia kubwa ambayo inaenda mautini, sababu huko kuna urahisi wa kila kitu, urahisi wa kukopi, kopi kole, kopie kole ya urahisi, urahisi, mambo ya urahisi, urahisi. Sababu fulani amefunga uzazi, amekunywa vidonge hivi na hivi, acha na mimi nifanye. Oh Yesu, utuhurumie. Hurumia walio wako Bwana. Tumekukosea kwa njia nyingi, tumekukosea kwa njia nyingi Bwana Yesu, utusamehe. Utusamehe kuiga-iga mambo yasiyokurudishia utukufu. Katika manyumba zetu tunatiatia mambo ambayo mara hatujui hata maana. Takasa kila kitu Bwana ndani ya maisha yetu na utuumbe upya. Tubadilishwe nia, tupate kuyajua yaliyo mapenzi yako ya kupendeza. Kuigaiga mara inaingiza watu katika mitego mizito. Kufanya sababu wengine wamefanya, kusema uongo sababu wengine wamesema uongo. Oh Yesu. Maandiko yanasema ya kuwa mtu ajaribiwapo kutenda maovu asiseme mimi nimejaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kumjaribu mtu, wala mwenyewe hajaribiwi. Lakini kila mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe na kudanganywa. Tunadanganywa, tunatamani. Tumekukosea Bwana, utusamehe. Tunapenda kupata vitu vikubwa vikubwa, kutamani vitu vikubwa vikubwa ambavyo mara hatuna uwezo. Tunakukosea Bwana, sababu wengine wamekuwa na hivi na sisi tunatamani tamani. Utusamehe na kutuosha na kututakasa na kutuwezesha kufanya mapenzi yako. Jina lako litakatifu litukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu, bariki kila mmoja ambaye anasikia ujumbe huu na apate kufanyia kazi kwa utukufu wa jina.